Zimetamatika na Yanga wanapata ushindi mnono licha ya mechi kuwa very very tough sana dhidi ya Dodoma Jiji ambao bado walikuwa wanajitetea huenda wakashuka ligi daraja. Kwako ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Ya kwanza niwapongeze Dodoma Jiji namna ambavyo wameipa Young Africans mechi ngumu yao itawasaidia kwa mechi ambayo wanaenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Nilitegemea kwa Young Africans kikosi ambacho kimeanza kikuwa na mabadiliko sana, lakini namna ambavyo mechi ilikuwa inaendelea, kocha alikuwa na maono zaidi kuangalia mchezaji gani anafaa. Ukiangalia hata sababu ambazo amezifanya zimempa faida. Niwapongeze Dodoma Jiji, niwapongeze Young Africans, nimpongeze Profesa Nabi kwa namna ambavyo anaitengeneza Young Africans na inakuwa kila siku. Kwa hiyo ni upongeze na mechi ya leo kwa ujumla kwa namna ambavyo amecheza, hakuna aliyetegemea.
Sawa. Ubingwa tayari ndio hivyo, Yanga tayari wameshakuwa mabingwa rasmi kwa maana mara 29 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Msimu umepita na msimu huu. Kwa kweli msimu huu ulikuwa namna gani na Yanga tayari wakiwa wametaza kwa mabingwa wa ligi kuu?
Kazi ilianzia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Yanga alivyotangazwa kuwa mabingwa wa ngao ya jamii, lakini leo ni pembeni mwa uwanja wa Chamazi Young Africans tena wanatawazwa kuwa mabingwa. Ni jambo ambalo waliliandaa uongozi kwa ujumla, wakaandaa technical bench bora, wakaandaa wachezaji bora, hatimaye sasa wanavuna kile ambacho walikipanda. Kwa hiyo mimi ninachoamini Young Africans wangekuwa na kikosi bora peke yake isingetosheleza kufanya kile ambacho amekifanya hadi hivi sasa. Kwa hiyo ili ufanye vizuri inatakiwa uje uwe mzuri kwenye kila idara, kwa namna ambavyo Young Africans wamewekeza, namna ambavyo wameendelea kumwamini Profesa Nabi, kwa sababu baada ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa yalizungumzwa mengi, mara mashabiki wakaanza kupendekeza ni mwisho sasa Nabi kuachana naye, lakini bado Young Africans waliendelea kumwamini na hatimaye sasa wanavuna kile ambacho walikipanda.
Unadhani mechi hii na ubingwa ambao tayari wametawaza utawapa confidence zaidi kwa sababu wanaenda kule kwa jukwaa Madiba Limpopo kule South Africa kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo?
Ya itakuwa ni nzuri kwa namna ambavyo mechi ya leo wameipata, ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo itakuwa inamwandaa Nabi pa kujua madhaifu yake kwenye kikosi chake yako wapi, lakini ubora uko wapi, ili aweze kwenda kupata kila anachokihitaji kwenye uwanja wa Jwaneng nani Marumo Gallants.
Nani?
Kwa hiyo mimi naamini ataandaa kikosi kutokana na mechi ambavyo aliiona leo, lakini sina shaka na kikosi ambacho yuko nacho kwa namna ambavyo amekuwa akitengeneza Young Africans. Mechi itakuwa ngumu kwa namna ambavyo najua Jwaneng Galaxy watakuwa nyumbani, lakini tuliona namna ambavyo wanacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni timu ambayo inajilinda, ni timu ambayo inajua kutulia na mpira. Kwa hiyo tutegemee mechi itakuwa ngumu.
Ngoja naenda kwa. Okay, sawa. Na unachokiona Jiji ndo walikuwa kama wanashaka kushuka ligi daraja kucheza playoff, lakini leo imekuwa very tough sana mechi. Labda watu wengine walitegemea ingekuwa mteremko, lakini wamefanya kile ambacho ni dakika za mwisho tu ndo wameamua kusurrender.
Ya ukipishana na Young Africans lazima kitakukuta hiki ambacho kimetokea. Mara nyingi Young Africans nataka uicheze kwa nidhamu, kwa namna ya kujilinda, mbinu ambayo Simba aliitumia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini unapopishana na timu kama Young Africans na ina wachezaji bora, ina mawinga bora, lazima utalazimishwa kufanya makosa na wao kupata kile wanachokihitaji.
Sawa, msimu pia ndo unaenda kuanza sasa. Kwako wewe, tathmini yako ya msimu huu hadi Yanga anatawaza ubingwa ilikuwa ni msimu namna gani?
Ya ulikuwa ni msimu mzuri kwa timu zote ambazo zimeshiriki, lakini pia nipongeze Young Africans kwa namna ambavyo walijiandaa, lakini wanatakiwa kuiga, baadhi ya timu zinatakiwa kuiga kwa Young Africans kwa sababu kwa msimu wa msimu huu wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wamechukua ligi kuu leo, lakini bado kwenye nafasi ya kimataifa wako vizuri, lakini bado kwenye kombe la Azam Federation Cup wanayo nafasi ya kusonga. Kwa hiyo kuna timu baadhi zinatakiwa kujifunza, lakini miongoni mwa timu hizo ni kama timu kama Azam, kuna kitu bado naidai kwa sababu ni timu kongwe na ni timu bora kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi niombe wachezaji waliokamilisha mechi ya leo ni wapongeze pia timu zote, ni wapongeze TFF kwa namna ambavyo wamekuwa wakiboresha ligi yetu na hadi hivi Sasa inashika kwenye nafasi ya 5 kwenye bara la Afrika.
Mwisho, kocha wako bora alikuwa ni yupi kwenye msimu huu? Makocha wako tuseme hata watatu bora.
Binafsi kwangu ni Profesa Nabi, lakini pia Zoran Maki kwa namna ambavyo aliachukua.